Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee huko nchini Msumbiji ambapo yaliibuka maandamano ya mitaani baada ya uchaguzi ambao ulifanyika katika wiki zilizopita. Lakini taarifa kubwa iliyopo ni wakati huu ni kwamba mshindi wa pili wa urais huko Msumbiji anatoroka jaribio la mauaji. Anadai kwamba anataka kunyongwa. Kiongozi huyo wa upinzani wa Msumbiji Venancio Mondlane, ambaye katika uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika mwezi uliopita alikuwa mshindi wa pili wa uchaguzi huo, anasema ameepuka jaribio la mauaji nchini Afrika Kusini ambako alitafuta hifadhi baada ya kupinga matokeo. Katika video iliyotumwa katika kurasa za Facebook, Mondlane alisema alikuwa katika hatari ya kunyongwa baada ya wauaji kwenda nyumbani kwake kujaribu kutaka kumuua. Mondlane alisema ilimbidi kuruka mlango wa nyuma na kukimbia kupitia saluni ya nywele huku akiwa amebeba mabegi yake akisindikizwa na mkewe na bintiye. Hakutoa ushahidi wowote kuunga mkono madai yake na mamlaka ya Msumbiji haijatoa maoni yoyote. Mondlane alijificha takribani wiki mbili zilizopita baada ya msaidizi wake na wakili wake kuuawa walipokuwa wakijiandaa kupinga matokeo. Daniel Chapo, mgombea wa chama tawala cha Frelimo, alitangazwa rasmi mshindi wa kwanza kwa zaidi ya asilimia 71 ya kura. Kinyume na asilimia 20 ya Mondlane. Hakukubaliana na matokeo hayo na hakubainisha ni wapi hasa madai ya kutaka kumuua yalifanyika. Katika video hiyo alisema amekuwa akiishi katika mtaa wa watu matajiri wa Sandton mjini Johannesburg. Anasema, nilikuwa na mke wangu na binti yangu tukikimbia kutoka sehemu moja hadi nyingine. Wizara ya mambo ya nje ya Afrika Kusini ililiambia shirika la habari la AFP kuwa hata hawakujua Mondlane alikuwa nchini humo na kwamba suala hilo lilipaswa kuripotiwa polisi. Hata hivyo, BBC iliwafikia polisi wa Afrika Kusini lakini hawakujibu. Nyuso mpya katika kura ya maoni ya Msumbiji, viongozi wa zama za uhuru wamekuwa wakipambana na Mondlane ambapo alijificha kabla ya matokeo kutangazwa akidai nyumba yake ilikuwa imezingirwa na askari wa usalama. Ametoa wito kwa raia wa Msumbiji kufanya maandamano ya nchi nzima kupinga matokeo ya uchaguzi ambayo yanapingwa mahakamani na chama cha Podemos kilichomuunga mkono Mondlane. Hata hivyo, moja kati ya changamoto ambazo zinatokea nchini Msumbiji ni pamoja na hali ya demokrasia iliyopo ambayo imesababisha watu wengi kuingia mtaani na kuandamana na kusababisha makabiliano makali na polisi na watu kadhaa wakidaiwa kuuawa huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Mitandao ya kijamii pia imewekewa vikwazo. Mgomo huo mkuu uliitishwa na Mondlane umeendelea licha ya wito wa waziri mkuu kuwataka watu kurejea kazini. Watoto watatu waliripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika maeneo tofauti ya mji mkuu wa Maputo siku ya Jumatatu, huku watu wanane wakiripotiwa kuuawa katika jimbo la kaskazini la Nampula mwishoni mwa juma. Ofisi mbili tofauti za Frelimo ziliripotiwa kuvamiwa huko Nampula na kusababisha polisi kujibu kwa mabomu ya machozi, risasi za mpira na risasi za moto na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Kisha waandamanaji hao walichoma moto nyumba hiyo iliyodaiwa kuwa ya afisa wa polisi anayedaiwa kumuua mwandamanaji. Mondlane amekuwa akikusanya watu pamoja kwa ajili ya kufanya maandamano huko Maputo na ni kutokana na kuwa mwisho wa maandamano ya siku 7 yaliyoisha wiki ya jana. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea huko nchini Msumbiji ambapo mgombea urais kupitia chama cha upinzani anadai kwamba anataka kunyongwa na anataka kuuawa, na hivyo huko nchini Afrika Kusini alikimbilia kwa ajili ya kujificha na kwa pia amekimbia, na wakati huu haijulikani yupo maeneo gani. Basi pia mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.